Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
The next performer coming out of stage, every time this guy hits the stage, it's electricity, it's fire, it's performance, it's another level. We came from Nigeria, we go to Tanzania right now. Ladies and gentlemen, look at your chain, look at your jewelry. If you want it to be diamond, if you want it to be platinum, are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? Make some noise for the incredible, the one and only Diamond Platnumz. Let's go. Diamond Platnumz, let's go.
One Africa Music ni show ambayo imefanyika huko mjini Dubai ikiwa inawaunganisha wasanii mbalimbali kutoka bara la Afrika, ukizungumzia kutoka Kenya, Uganda, South Africa, Nigeria, nchi zote za bara la Afrika zimekuwa zikiunganishwa na show kubwa sana, namaanisha One Africa Music Festival. Imekuwa ikifanyika nchini Dubai mara kadha wa kadha, na hii ya mwaka 2019 imeweza kuunganisha vigogo ama vibonde wakubwa kabisa wa muziki kutoka barani Afrika. Baadhi ya watu waliokuwepo kwenye show huko nchini Dubai alikuwepo Diamond Platnumz, Wizkid, Davido, alikuwepo pia Harmonize pamoja na wasanii wengine wengi. Lakini kutoka hapa nyumbani Tanzania ambao walikuwa wamepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye One Africa Music, alikuwepo dada yetu Vanessa Mdee V Money ambaye alitoka nchini Marekani moja kwa moja na kutua maeneo ya nchini Dubai.
The next performer coming out of stage, every time this guy hits the stage, it's electricity, it's fire, it's performance, it's another level.
Na baada ya kutua nchini Dubai alituonyesha video calls ambazo alikuwa akiwasiliana na mpenzi wake Rotimi, na akawa anasema kwamba niko mbali kidogo, lakini by the way inaweza kuenjoy kuwasiliana na mpenzi wangu na mambo kadha wa kadha.
We came from Nigeria, we go to Tanzania right now.
Juma Lokole niliona amemposti pia Vanessa Mdee na kuongelea namna ambavyo mapenzi yao yako moto moto.
Ladies and gentlemen, look at your chain, look at your jewelry.
Lakini hilo sio jambo ambalo limenileta hapa na tuzungumze.
If you want it to be diamond, if you want it to be platinum, are you ready?
Jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na One Africa Music Festival. Show zilikuwa kubwa sana za ndugu zetu kutoka nchini Tanzania, namaanisha Nandy pamoja na Diamond Platnumz, Vanessa Mdee na Harmonize.
Ladies and gentlemen, are you ready? Make some noise for the incredible, the one and only Diamond Platnumz.
Lakini show ambayo watu wengi walikuwa wakingoja kwa hamu ni show ambayo ilikuwa ikimhusianisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Let's go. Diamond Platnumz, let's go.
Show iliyopewa heshima sana ni ile ya Diamond Platnumz. Kwa nini nasema iliyopewa heshima sana ni ya Diamond Platnumz? Wakati Diamond Platnumz amepanda kwenye stage, alipanda na madansa wake walikuwa ni wengi sana na walikuwa wanaperform vizuri. Alipewa muda mchache sana wa kuperform, lakini show ilikuwa ni fupi, tunasema fupi tamu. Ukiangalia kwenye video nilokuwekea hapa, Diamond Platnumz wakati anaperform, kila mmoja alikuwa anafurahia na kushangilia sana. Na kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz alikifanya baada ya kuperform nyimbo zake nyingi, ameperform Yope, ameperform nyimbo nyingi nyingi sana, alimpandisha Rayvanny, Vanny Boy, na akaweza kuperform kwa pamoja. Na ukiangalia vizuri, Rayvanny alikuwa na ile ham ama hamasa kubwa sana ya kuperform. Bila kusahau, nimesahau kumtaja Mbosso Khan Mshedede. Mbosso naye alikuwa ni moja ya watu ambao waliweza kuperform kwenye show kubwa sana ya One Africa Music Festival ambayo inaunganisha watu wote kutoka barani Afrika. Baada ya Diamond Platnumz kuperform sana na kupewa heshima kubwa sana na watu mbalimbali, ukiangalia crowd ya chini kule walikuwa wakisema ndio, wakishangilia. Kiswahili kilikuwa kinaimbwa vyema kama watu wanakijua vizuri kabisa. Show ya Diamond Platnumz ilikuwa ni heshima kubwa sana. Lakini tukirudi kwa Mbosso Khan Mshedede, Mbosso amekuwa ni mtu ambaye ana mashabiki karibu dunia nzima. Ukienda nchini Kenya, inasemekana kuwa Mbosso ndiye mtu ambaye anapendwa sana. Ukiangalia kwa takwimu pamoja na watu ambao wamekuwa wakimshangilia sana Mbosso. Nakumbuka mwaka jana Mbosso alipoenda nchini Kenya kwa ajili ya kufanya show yao ya Wasafi Festival, alikutana na mashabiki zake ambao hata yeye mwenyewe kutarajia. Alikutana na mzee mmoja kutoka maeneo ya Nairobi kule alikuwa akiimba wimbo wake mwanzo mpaka mwisho. Na kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni pale ambapo Mbosso alipanda kwenye stage ya One Africa Music Festival na kuwaruhusu mashabiki zake kuimba naye neno kwa neno, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kutoka nchini Tanzania, kwa sababu Mbosso sio msanii ambaye amekuwa akiperform kwenye matamasha makubwa sana, kwa sababu Mbosso toka ametoka ya Moto Bendi alikuwa akiperform matamasha ya kawaida. Tamasha kubwa sana utakuta ameenda Dubai, ameenda Kenya, lakini hili ni tamasha ambalo nahisi ni tamasha lake la kwanza kwa ukubwa sana. Ni tamasha ambalo linaunganisha wasanii mbalimbali kutoka barani Afrika na ushindani unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu unapo perform unajua anayekuja ni Wizkid, anakuja Tiwa Savage, anakuja Davido. Kwa hiyo lazima uonyeshe makeke yako, uonyeshe ujuzi wako, ili mradi tu mashabiki kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika waweze kukushangilia na kukupa sapoti kubwa sana. Kitu kizuri ambacho nilikiona kutoka kwa Mbosso Khan Mshedede ni namna ambavyo anajua kwenda na mashabiki. Akiimba Mbosso hodari, anawapa mashabiki na wanajibu hodari wa mapenzi. Kwa unaweza ukaangalia the way Mbosso alivyokuwa anaenda na mashabiki zake, na mashabiki wanampa, anaye anawapa, anampa, anawapa. Majibizano yalikuwa mazuri namna ambavyo wanaenda. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa Mbosso Khan Mshedede ni mtu ambaye ana mashabiki zake binafsi. Mashabiki wake hawaingiliani na mashabiki wa Rayvanny, hawaingiliani na mashabiki wa Diamond Platnumz, na mziki wake ni mziki wa tofauti kabisa kwa kundi zima la Wasafi pale. Ukiangalia Mbosso, ukiangalia kwa Rayvanny, ukiangalia kwa Diamond Platnumz, the way wanaimba ni tofauti kidogo. Ingawa kuna watu waga wanasema Wasafi wana mziki wao ambao wanawimba Rayvanny anaimba pamoja na Diamond Platnumz. Naona siku hizi pamoja na Lava Lava naye amekuwa na zile zile sample za kuimba kama wakina Diamond. Anyways, tukirudi kwa Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye amefanya show kubwa sana, na kizuri ambacho Harmonize kilikuwa kinangojewa sana ni kujua kama ataimba baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa haziimbi akiwa kwenye shows mbalimbali. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize mbali na kutoka Wasafi ni mtu ambaye alikuwa bado hajaruhusiwa kuzitumia nyimbo zake, lakini siku ya leo Harmonize ameimba baadhi ya nyimbo ambazo anazimiliki akiwa anatokea Wasafi, na watu walikuwa wakifurahi the way alikuwa akiziimba zile nyimbo. Ameimba nyimbo baadhi ambazo ziko alizirekodi akiwa Wasafi, na kitu kizuri alipata nafasi ya kuperform na jamaa kutoka nchini Nigeria anafahamika kama Young Scale. Huyu jamaa amekuwa akiimba nyimbo nzuri na nyimbo kubwa sana. Baada ya kupanda na Young Scale, watu walishusha nyomi kubwa sana na kumshangilia Harmonize the way alikuwa akiimba, the way mashabiki walikuwa wakimshangilia. Ilikuwa ni crowd moja ambao kila mmoja alikuwa akifurahi sana. Watu wanasema kwa nini show ya Harmonize haijachukuliwa kwa ukubwa sana, na wanaona kama Harmonize ni msanii ambaye ni mdogo. Harmonize show yake ilikuwa ni kubwa, lakini kwa nini wanaichukulia ni ndogo? Harmonize ni msanii ambaye anakuwa kwa kasi. Kwa hiyo tukisema tumshindanishe na Diamond Platnumz ni vitu ambavyo tutakuwa tunamuonea sana Harmonize. Harmonize kwanza yeye ana respect kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, na ukubwa wa Harmonize na Diamond ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Diamond ni mkongwe kwenye game na ana creativity za kwake nyingi sana, ingawa Harmonize pia ana ubunifu wake mkubwa sana. Ukiangalia show ambayo imeifanya siku ya leo, utaona kuna vitu vingine vikubwa ambavyo Harmonize anamzidi Diamond Platnumz. Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na mashabiki, anajua kucheza na fikra za mashabiki. Ukiangalia show zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya nchini Tanzania, Harmonize kabla ya mambo yote amekuwa akichezea fikra za mashabiki, kwa sababu Harmonize naweza nikasema ni moja ya wasanii ambao ana uwezo wa kumwambia shabiki nyosha mkono juu na shabiki akanyosha, kila shabiki akanyosha. Anaweza akamwambia shabiki kushoto kulia, kushoto kulia, 7 drop that shit, bado mashabiki wataenda naye sawa sawa. Ni tofauti na Diamond Platnumz. Diamond anaweza akasema mashabiki wanyoshe mikono na wasinyoshe. Tofauti yao ni kwamba Harmonize ana lugha ambayo ina uwezo wa kumshawishi shabiki, lakini kwa Diamond Platnumz ni tofauti, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye kabla ya kuongea neno huwaga anatanguliza lugha fulani hivi ya kama ya upole upole, ingawa Kenya iliwahi kumkosti.
Alienda nchini Kenya kwa kumbukumbu zangu ndogo ndogo, akasema jamani, maskini wenzangu hapa na hapa, lakini Wakenya hilo neno waga hawapendi kulitumia kuwaita wenzako maskini, maskini wenzio, wanaona kama lugha ya dharau, kwa sababu yeye amekwisha fanikiwa na anaposema maskini wenzie ni kama anawadharau Wakenya. Sisi kwa upande wa Tanzania ni kitu ambacho tumekizoea sana na huwa tunachukulia poa. Kwa hiyo Harmonize alipofika kule alijua namna ya kucheza na wale mashabiki, na mashabiki zake niliona kuna kipande cha video unaweza nikakuwekea hapo ukakiona vizuri, alikuwa akiwaimbisha Uno na walicheza Uno sawa sawa na Harmonize alivyokuwa akiwaambia, akisema everybody say Uno, na wenyewe walikuwa wanaimba Uno kama kawaida. Na kuwekea show nzima uweze kuangalia show ambavyo ilikuwa, namna ambavyo waliweza kushangilia na dodoso za hapa na pale. Nandy pia aliperform na heshima kubwa Nandy amerudisha nyumbani, kwa sababu show ya Nandy ni show ambayo ilinivutia sana. Niliipa heshima kubwa sana show ya Nandy na nilivutiwa na naweza nikasema namshukuru Nandy kwa kutuwakilisha vyema sana wa Tanzania. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa Mwendokasi TV, na uniachie maoni yako. Unahisi kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Unaweza kushuhudia namna ambavyo shangwe lilikuwa kubwa, watu wanashangilia show kubwa namna hiyo. Shangwe ilikuwa amazing sana. Of course unaweza kuangalia crowd pia wenyewe wanashangilia. Nandy she's a badass herself.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.